Tunaingia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya changamoto nilizokutana nazo wakati wa kutafuta mchumba. Sasa kilichojiri baada ya kuondoka kijiweni, nilienda nyumbani kwetu na kujilaza, maana siku hiyo nilikuwa na mawazo sana. Nilikaa siku 3 bila ya kumuona yule msichana. Siku moja nikaamua kutembelea kijijini kwao ambapo yule msichana alikuwa anaishi. Katika kupitapita mitaani kwao, mara nikamwona rafiki yangu kipenzi akiwa na ule msichana. Yaani walikuwa wamekaa sehemu moja wakiwa wanaongea haya na yale. Pembeni yangu kulikuwa na mti. Ndipo nilipoutumia mti huo kujificha ili wasiweze kuniona. Nikiwa naendelea kuwaangalia, niliona wakikumbatiana na kupigana mabusu. Iliniuma sana. Hivyo nikaondoka na kurudi nyumbani kinyonge. Msikilizaji, niliamini kumbe simba mwenda kimya siku zote ndiye mla nyama. Ila nikajipa moyo na kuyakemea maneno hayo kwa kusema, hii ni vita na siwezi kukubali kushindwa. Acha nipambane. Siku zilipita, masaa yalisogea, dakika zikasogea mbio sana. Siku hiyo nilienda kisimani na kubahatika kumuona yule msichana. Siku hiyo alikuwa amevalia gauni lenye rangi mchanganyiko. Nilipofika karibu yake nikamsalimia. Baada ya kuitikia salamu yangu, nikamuomba nimsaidie kuchota maji. Nilimchotea maji na nikaomba nisubiri ili tuondoke wote. Alikubali. Msikilizaji, safari ya kurudi kisimani ikaanza hapo. Tulianza kupiga stori za kawaida na hatimaye nikamuuliza, Yusra, vipi kuhusu lile ombi langu? Ombi lipi? Hem, nikumbushe. Nilishusha pumzi nzito nikamuuliza, kwani umesahau kweli au unanitania tu? Nikumbushe bana, nimesahau mwenzako mambo mengi. Basi nilimkumbusha, Yusra, vitu viwili vilivyotengana ni rahisi kuviunganisha, ila baadhi ya vitu vilivyoungana ni ngumu sana kuvitenganisha. Mfano wa hivyo ni upendo. Nimekaa siku nyingi kusubiria jibu langu. Leo afadhali nimekuona. Yusra, nakupenda. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu huku akinitazama machoni, ghafla alitazama pembeni kidogo na kujibu, nakupenda pia. Nilikuwa na furaha ya aina yake na kujikuta namkumbatia, na yeye alionyesha kukubali kumbato langu huku akisema, usije kunisaliti. Mahusiano akaanzia hapo. Ndugu yangu, mapenzi hayana siri. Siku zilipita na masaa kusogea. Rafiki akaanza kujua kinachoendelea baina yetu. Basi alijenga chuki kubwa juu yangu. Lakini mimi sikukata tamaa kwa Yusra. Niliendelea kumpenda zaidi na zaidi. Msikilizaji, je, Ilikuwaje baada ya rafiki yangu kugundua hilo? Usikose kusikiliza sehemu ya tatu.